The winners of the heats and the fastest times go in the central lanes.
Aside Watch those points accumulate, and then the 400 metres PBs all round.
3, 4, 5, and 6. And the slower qualified teams go in 1, 2, 7 and 8.
875 points. Dubek was the furthest, did run the first fastest in that 400 last night, but now we add that 110 metre hurdles to
So it's all about getting a good lane draw as well.
Absolutely, you can see teammates congratulate each other.
this. Sure, Dubek didn't want to give away any more points, but he did slightly, and Jens Hortikita extends his lead.
It's always a joy and a relief when those changeovers have gone well. Keep an eye on those.
So the difference, I guess, between athletes at this level of their
Can we please see if it played out okay, but
Look good for Jamaica and Nigeria.
careers is no weaknesses at senior level. Somebody like Damian Warner would be averaging 900 points throughout and no weaknesses.
See the second changeover here in this first heat of the men's 4x4.
Here's the race walkers anxiously awaiting their trip into the stadium.
Oh, Jamaican losing his balance. We've seen some lane infringements already.
This is the final call route for them, so they're being checked for hip numbers, that their timing tags
There, and the fin just clattering down.
Well, he fell over.
work.
The outgoing runner fell over.
And now the final walk.
He lost his footing, and that's why the baton didn't change.
So breathing heavily. It's a huge step up for some of these athletes, isn't it?
So great victory there for Poland.
I mean, prior to this, one or two may have only contested national championships, not even an area level championship.
Jamaica in second. Nigeria, Okunrume made that 100 metre final as well alongside the pole.
So this is,
But only good enough for third place there for Nigeria, but automatically into the final. But like you said, Jeff, does affect the lane draws.
yeah.
You want a nice, want yourself a good lane draw.
Oh, that's brilliant. So that's 100-metre splits, and that suggests that the leg two is no different. Yeah, those are the quickest. Of course, the first leg are coming out of blocks, so they will be a little bit slower. The others are on a rolling start. Look at that for Nigeria on leg two. Fantastic running, 9.17 off a rolling start. So that was, who was that for Nigeria? It was Mabilo. I think he's safe for a run out in the final, wouldn't you? 9.17.
Well, that disagrees with your theory that the tradition that leg two is the longest, because
No, it doesn't, because that's the line. The sensor is embedded at the line.
oh, fair enough. Not who has it, yes.
Where they actually, no, where they take off from and where they hand over are two different things. So that's why these are great splits, because they'll always be, it's how quick the baton went round and in whose hands.
Okay. Oh, I like that.
I like that a lot.
No, and that is a fairer representation here of what you've done on your leg, isn't it? And you're right, 917. Nice running there from Nigeria in their second leg.
So look at those records down the card there. Fantastic running, national record for Colombia as well. That's not their first one of the day, I don't think, is it? They had one in the 4x4 as well. So the uppercase queues at the moment with Poland, Jamaica and Nigeria, who've got a strong heritage in relay running, but we could have some less heralded teams joining them as non-automatic qualifiers once we've seen the second heat.
So, František Dubek has entered this men's pole vault competition. Yeah, nice sit on the bench in the sun. He fancies his chances now. Oh, and you can see why the Czech athlete sat out. Good pole vaulter. He's done a lot of PBs so far this year. But that is 420. František Dubek cleanly over that. Miles over that. Be on for another PB. He's having a great championship so far. 480 is personal best, actually. Could be.
Well, there's a lot more in the tank there, isn't there? The way he cleared that. I mean, he's found his groove very nicely.
Well, if he could get all the way up to 480, that would give him, he's got 30 centimetres on his personal best ahead of Hortikita. That could be really quite some points. I think I did note this down as one of the events where Dubek could get ahead of Hortikita.
Great shot of a shot there. Cameramen can exchange selfies. Oh, that's a long lens he's gone with there, though. Oh, and that's Carlo from World Athletics, the Deputy Competitions Director.
Well done, Jeff. You know many more people than me.
Well, Italy, what a summer it's been to be Italian. We won't mention the football, but the Olympic 100-metre champions in the men's, 4x100 metre champions in the men's, race walk champions. It's just been an astonishing summer.
It has. I think that they'll be keeping an eye out for the junior squad in the next heat, haven't they, the 4x100 metres. Seeing if they can develop that The next string of sprinters, but Lamont Jacobs was just brilliant.
And he's ended his season, so that was it. That's what he goes into the winter as, Olympic 100-metre champion and 4x1 champion. So this is heat two. And I think we saw Minda, who's the lead-off leg, in action in the 4x4 earlier. So he's been called in for Romania on this relay in lane 7. That was Ecuador. South Africa in 7 with Zochini on leg 1. Handing over to Olivier Molaniani and Oliphant. Greece in lane 6 with Milios, Karyofilis, Granitsiotis and Panagiotopoulos. Brazil in 5. National record is 37.72. Bezerra, Alves, Medeiros and Carrera. Then the Kingdom of Saudi Arabia, Mohammed, Ali, Karbi and Al-Zarani. Botswana going for the baton tucked in the epaulette. Kenosi, Mandozi, Lobatalamang and Lasiseri. And then Italy, that's what the crowd were here for. Ulisse, Maluzzo, Cappelletti and Simonelli. Is their glorious summer going to continue? Or will the slippery baton have the final say in this? 3 to go through to the final in the 4x100 metre men's.
Set. Stand up, please.
Ooh. Now, no, it's called set, but once somebody's gone, it's a recall. But the athlete in 3, Botswana, and now it was such a blatant false start. He may have stood up and been distracted. That's about his best hope to avoid being disqualified. You can see, well, we all know what we saw. The only opinion that counts is the starter and his marksman, but that could be quite serious for Botswana. Let's listen.
So often when you've got a packed stadium, you see athletes, yeah, it's someone in the crowd, it was a camera, something happened.
Yeah.
Not so many excuses today.
Yeah, I don't think you can do that once you're in the advanced set position, really. It's too late to say noise or distraction. Wow, I bet his heart's pounding. Because they would have been strong, Botswana. They may still get away with a green card here, but
Let's hope so. Be a shame to see Botswana exit. They've rested Tebogo.
he knows the cameras are on him because he's on the giant screen. He's trying to make out it was another lane. It wasn't him, but unfortunately we all saw what we saw. Well, the judge is having a look at it, so it must not be quite as clear-cut as we thought. Yeah, it needs to avoid putting his spike through the electrical cable just to compound his day. Right, here comes the decision from the marksman.
Black screen आ गया था, तो वो message कर रहा screen आ गई थी और प्राइस आ गया।
The cameras are still on Botswana in lane 3 after that faulty start. What are we saying? Yeah, ladies put 3 fingers up. I think it's a disqualification for lane 3. Is she going for a red card?
They have been very strict so far at this World Junior Championships.
Yeah, it's red and black, isn't it? They're out. Here she goes. 8 as well, 8 as well. So that is Ecuador as well as Botswana that are disqualified for a false start. I think Botswana went first. That's quite unlucky for Ecuador. They may have been reacting to something there, but Botswana, well, he seemed surprised, but it was very blatant, and Minda also out. So that gets a little bit easier for qualification, doesn't it? We now go with Italy, Saudi Arabia, Brazil, Greece, and South Africa. A bit of drama there.
Season one last one. One last one.
Set. This time they're away, and it almost certainly means somebody from this heat could make the final in the top three that wouldn't have done, barring that double disqualification. South Africa going well on the outside. Greece chasing hard. Italy on the inside. Get the baton smoothly. That was the best changeover from Italy. South Africa on the outside, Italy on the inside. Those look to be the two. And it is between Greece and South Africa chasing the third spot. Simonelli pumping up the knee lift. It's going to be South Africa that take it. Italy second. Brazil, I think, is the third team there. Let's just watch it on the replay. Italy, Brazil, South Africa. Well, you might have expected Botswana, maybe not Ecuador, to qualify automatically. So somebody has got a pass to the final there because of that double faulty start.
Good run then from Simonelli. Seen him through the rounds in some of the individual events. Looking good there. I think South Africa have rested Benjamin Richardson. Trying to see who's missing from these quartets. Oliphant there. Again, he had got a feel for this track through the rounds. But a shame there to lose Botswana. That'll be a disappointment for them. That ruins the chances of Tebogo doing the three golds. He could still be on for two golds in the 200 metre final, but he won't be able to add the 4x100 to his collection.
So have Greece seen the uppercase Qs indicating that they're in the final? Because they weren't top three, but they're celebrating a final place. So in the stadium, they must have announced the composite for the final, and it includes Greece. Watch again, Italy had a lane blank outside them, so a long run for them to get on terms with anybody on the inside. The baton changing was excellent here from everybody. The coaches will be delighted with that. Watch this Italian changeover. It was smooth as silk, and that earned them a couple of strides, which ultimately was to take them through to the final. Now, did Greece get South Africa on the run-in? They were out of shot, so they're celebrating. Let's watch the third place here. No, they didn't. So they have got one of the non-automatics. Or perhaps they've got a national record or something like that. No, I think you would only celebrate making the final in the stadium. I think they know they've got a final place.
There you go.
Well, a national record. It was a national junior record. Two of them, in fact. In fact, that's an African record for the South African team in winning as well, a continental record. Season's best in a junior relay context in a year like this don't mean a lot, because it's probably the first time they've come together in seriousness, unless they did European Team Championships or something at lower level.
An African record for South Africa without Benjamin Richardson is that makes for exciting reading as we look towards that final.
Here we go. This is our favourite update. They weren't quite as quick, but the final leg for South Africa, 9.23 off a rolling start, bodes very well. Of course, all of the first leg runs much slower because they've come out of blocks. They haven't had the benefit of a run into the start. Who's the most evenly matched team there? Probably Italy. Probably Italy.
And they run the risk of lifting, of coming out of contact with the ground and incurring the judges' paddles.
Aswadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, kutoka mahala popote unapotegea hivi sasa, ni furaha iliyoje kufanya nawe miadi mchana hii ya leo.
No, it really does require so much discipline to maintain your technique when you're tired, but also when you're keen to compete.
Mpenzi mtazamaji, kwa nasema shukrani za dhati kwa kuzidi kutegea runinga ya DGTV.
You can see this now, a slight gap opening up on that chase group.
Studioni leo tunaangazia masuala ya spoti. Hapa tupo ndani ya Spoti Sebuleni. Spoti Sebuleni, mtazamaji, ni kipindi ambacho hukujia ndani ya runinga yako kabisa maradi kabisa DGTV kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 7 hadi mida ya saa 8. Studioni sipo peke yangu, nipo na mchanganuzi mwenzangu mtazamaji. Mimi ni Humphrey Murunga. Karibu mkuu.
Asante sana. Jina langu ni Cyrus Kipkemei ama ukipenda CK.
CK.
Yes.
Cyrus Kipkemei CK.
Aha.
Jina mardi kabisa.
Kabisa.
Umeshindaje lakini?
Nimeshinda vema. Sasa wajua weekend spoti lazima tuchanganue spoti na pia tuone ni nini yanayojiri viwanjani.
Kabisa. Na bila kupoteza muda, kwanza wacha tuanze na shughuli babu kubwa kabisa ambayo inaendelea kwenye uga wa Kasarani jijini Nairobi.
She was off the pace about 4 kilometres to go, but worked her way.
Tuko na World Athletics Under 20.
Under 20 Championship.
Vijana chini ya umri wa miaka 20 wanapiga kazi kabisa kwenye ndani ya uga wa Kasarani.
Aha, na ni tukio la kihistoria kabisa kwa sababu ni mara ya kwanza kufanyika Afrika.
Mara ya kwanza kufanyika chini ya mchanga wa Afrika.
Na imefanyika Kenya, hapa Nairobi.
Nadhani kwamba kwa sababu ni mara ya kwanza kufanyika chini ya mchanga ya Afrika, imekaa Kenya kwenye ramani ya juu mno.
Mno Afrika na ulimwenguni kote.
Kote kote ulimwenguni. Ingaje Kenya tulianza kwa kusuasua, lakini mambo si mbaya kulingana sasa hii mapi imefikia. Unajua ilianza siku kadha iliyopita, ni hafla ambayo imeandaliwa kwa siku 5 tu. Na ukiangalia Kasarani mashabiki hawajakubaliwa kwa sababu ya COVID-19. Hapa hiyo pia ni vizuri kwa sababu kulingana na mambo ya jinsi inavyoendelea kwa sasa, COVID imeonekana kuathiri mambo mengi zaidi.
Sana, lakini sasa ukiona hata kama hakuna mashabiki uwanjani, bado ukiona kwa the table Kenya tuongoza bado, Tuko juu.
Tuko juu.
Na pia tumeweza kunyakua medali kwa mbio ambayo Kenya hatujulikani kuishamiri katika mbio hizo. Kama ukiona walking race 10,000 meters.
Walking race. Wanyonyi amefanya mambo
kabisa. Tukapata dhahabu.
Na kabla ya Wanyonyi kufanya shughuli yake ambayo ameifanya leo, kwanza tulianza na
Mita 5,000.
Mita 5,000 ambaye tulinyakua dhahabu ya kwanza kabisa na
Kiplangat.
Kiplangat. Anaitwa Kiplangat.
Kiplangat ndio.
Kiplangat alifanya maneno. Na kama producer wetu anaweza tuonyesha jinsi Kiplangat alifanya maneno, tafadhali Mr. Producer tuchezie hiyo video yenye Kiplangat alifanya shughuli pevu kabisa na kunyakua dhahabu kwenye mita za 5,000 anradhi ya.
Well then, look out for Worku then. Great to see him in this event as well. We saw him obviously yesterday in the men's 3,000 metres. Tadese Worku in it. So very, very interesting that we've got a couple of athletes from the same countries.
Yes, absolutely. But it is Bekuru, which is the home of Joshua Cheptegei, the Olympic champion in this event this year, but also Stephen Kiprotich, who won the marathon in 2012. But they've gone away as a squad and trained. They were working together, but all
championship record as well in those 3,000 metres yesterday. Okay, again, not a really fast pace at the moment. Yihun is the only athlete that's going with him, his teammate here, Worku and Yihun, working together. Then Kenya in three, working really hard with Kiplangat as well, the two Kenyans with the two Ethiopians. Four abreast.
13:45, definitely within their capabilities, but Worku tucking back in, but it was quite quickly down to 2 and 2. The Eritreans can't live with this pace in the 5,000 metres. Potentially a little bit tight. We'll thank him for that. But we're back to a group of four.
Yeah, just three or 4 seconds it was when the Kenyans decided to make a move.
Kiplangat, he had a go maybe 800 metres ago, who has defended all the challenges so far, but Kiplangat's going to have another go down the back straight. I think this is the first Serious effort from Kiplangat. He's testing Worku, but Worku's responding.
50 metres out. He's got an athlete in front of him to contest. Worku knows that. Worku's going to come strongly. Trying to get his outside. It isn't to be though. Kiplangat takes victory. What a race that was from Kiplangat there from Kenya. He's your net for Kenya. They got the bronze as well. Rogers Kibet then. Levi Kibet, excuse.
Chance at getting back to him, but he couldn't do it. Benson Kiplangat finding a time.
Mtazamaji, huyo ni Kiplangat akifanya shughuli pevu kabisa kwenye mita 5,000. Na kumbuka mtazamaji, bado tuko na dhahabu kama tatu hivi tukiongezea Kiplangat, hizo zinakuja dhahabu kama nne, si ndio?
Nne. Kwa sasa tuko na dhahabu nne. Tulipata 5000, mita 5,000 Langat.
Ya Kiplangat hiyo.
Kuna mita 3,000 kwa wasichana.
Huyo ni Teresia Gateri.
Gateri.
Ni nadra sana kusikia majina ya watu wetu wa Mlima Kenya kwenye sana sana masuala ya mbio.
Tumekuwa na wengi.
Tumekuwa na wengi. Naam.
Kumbuka Wanjiru.
Wanjiru.
Akikimbia marathon. Aliweza kunyakulia dhahabu kwa Olimpiki.
Zile kilomita ilikuwa 40 ama 42, 42. Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Na tena tuko na Chepkoech.
Chepkoech mita 3,000 pia Viunzi na maji.
Chepkoech pia kwa tatu kuruka viunzi. Mwanadada aliyeonyesha umahiri kabisa na kuwapiku wenzake.
Na wajua kwa mita 3,000 wa Ethiopia wameshamiri pia katika michezo hiyo na competition Iko juu sana.
Naam. iko juu.
Na ongera kwake na kwa wanariadha wetu wa Kenya.
Tuko nyuma yao siku zote. Na pia leo shughuli pevu nzima kabisa imepigwa na Wanyonyi.
Wanyonyi mita 10,000 Kutembea, walking race.
10 ya kutembea. Walking race. Kabla tukuje hewani ulikuwa umeniambia nyuma ya kamera hapo kwamba hatujai shamiri kwenye mita 10,000 ya kutembea.
Kutembea. Kwa kawaida tutaona Wakenya na wa Ethiopia katika mita 10,000 kukimbia.
Kukimbia.
Lakini hii ni walking race, kutembea. Nadra sana.
Ama kwa sababu imeandaliwa humu nchini, Wakenya wameamua wacha tuhifadhi mambo yetu ama tuache tufanye mambo yetu vile huwa tunafanya tukiwa nyumbani.
Mtu akiwa nyumbani akicheza nyumbani lazima atatuzwa.
Mcheza kwao hutuzwa. Na mtazamaji, jinsi unavyoona shughuli nzima kabisa inaendelea pale kwenye uga wa Kasarani jijini Nairobi. Mambo ya riadha inazidi kushamiri, ingawaje inakuja kukamilika hiyo kesho.
Hiyo kesho.
Jumapili.
Leo ni siku ya 4, kesho siku ya 5, siku ya mwisho.
Tano. Naam.
Na pia wajua sasa bado tunatarajia medali kadhaa kwa mbio yanayojiri leo na pia kesho. Manake bado tuna mita 3,000 kuruka viunzi kwa wanaume. Bado tuna mita 1,500 na wanaume pia.
bado tuko nayo Na bado tena tuko na mita 800 na hapo tunaona Emmanuel Wanyonyi anatuwakilisha tena.
Anatuwakilisha kwa mita 800.
800.
Na wajua kuwa kwa mita 800 rekodi ya dunia kwa sasa imeshikiliwa na Rudisha.
Rudisha.
Mkenya. Sasa Wakenya kwa hiyo mita 800 wao wanaona kwa hii ni riadha yetu.
Najua pia hawatataka kumwangusha Rudisha, lazima waonyeshe Rudisha kwamba yale ambayo uliyafanya kule wacha tukufanyie pia hapa nyumbani.
Na wajua kwanza pia Rudisha alikuwa kwa sherehe ya ufunguzi wa mbio hizi.
Naam. Naam, nilimuona by the way.
Na pia
Hii inaashiria nini kwa mtazamo wako?
Kwangu naona kuwa wale wote wanaoenda kushiriki mita 800 lazima watuwakilishe vema ili Rudisha naye afurahi mbio anayoishiriki imerudi Kenya.
Dhahabu inasema kurudisha dhahabu nyumbani.
Nyumbani ndio.
Na mtazamaji, tutakuwa tunakuletea yote yatakayokuwa yamejiri kwenye uga wa Kasarani, na tukisonga mbele ni kwamba wacha tuachane kwanza na maswala ya riadha kidogo, wacha tuangalie ama tuangazie soka. Mwenzangu, Harambee Stars. Harambee Stars inafaa wamenyane na Uganda Cranes, lakini ukiangalia kikosi Kuna wenye tajriba ya juu mno, haswa kama Victor Wanyama hayupo kwenye kikosi.
Hayupo kwenye kikosi.
Unaona hili swala?
Naona kocha wa Harambee Stars Ghost Mulee ameona aibadilishe ile timu yake.
Naam. Naam.
Wajua kuwa Wanyama yeye amekuwa akishiriki kwa mechi mingi ya Harambee Stars, lakini bado hawajashamiri, hawajakuwa akishinda. Sasa nadhani Ghost ameamua kuwa wacha nijaribu na timu nyingine, acha niwape nafasi wachezaji wengine. Ndio maana umeona Victor Wanyama hayupo, Joash Onyango hayupo, Ayub Timbe hayupo.
Wachipukizi, Hayupo,
Ingawa mimi kwangu mimi Ayub Timbe ni mchezaji kwa wing, yeye hunifurahisha sana, lakini hayuko kwa kikosi.
Hapo sawa. Lakini hata ukiangalia kwa safu ya katikati ama pale kwa hawa wenye ucheza midfield, Wanyama pia kukosekana kwa Wanyama unadhani kwamba itafanya Harambee Stars isuesue? Maanake ukiangalia Uganda Cranes wameonekana kutulemea mara si moja. Naam.
Mimi kwangu mimi sidhani kuwa itatuadhiri kwa njia yoyote ile. Manake pia wale wachezaji wenye wamepewa nafasi, wenye wamechaguliwa na Ghost, wachezaji wazuri sana. Shida tu ni kuwa hawajapewa nafasi, na wakipewa nafasi pia wao watataka kujionyesha kuwa twaweza. Hata kama Wanyama yupo, pia sisi twaweza. So nadhani kuwa hiyo haitakuwa shida kwetu, haitakuwa shida kwa Harambee Stars, na pia inaweza tusaidia kwa siku zijazo. Victor Wanyama, miaka yamezidi, yanaelekea, imesonga, imesonga songa.
Naam. Miaka imesonga,
Na sasa tukiwapa nafasi hawa wachezaji wachanga, tutakuwa tukitengeneza timu yetu ya Harambee Stars yenye itaweza sasa kutupa maybe vikombe kwa miaka ijayo.
Unataka kuniambia kwamba tukijaribu kuangalia mbinu ya Jacob Ghost Mulee, anajaribu kukuza zile talanta pia changa zionekane ama zije zionekane kwenye anga za juu.
Pia kuwauza ili hata maklabu siwakujie. Na ukiona bado kwa hiyo kikosi chake, wajua ametoa wachezaji 36.
36.
Yeah, professional.
Na ukiangalia wengi kwa hawa wanachezea tu nyumbani, ligi za humu nyumbani.
Nyumbani pia tunao wengine wametoka ligi za nje. Na ukiwapea nafasi au wenye wanatoka ligi ya nyumbani wataweza kuonekana na pia watapewa nafasi kwa ligi zingine ambao wataweza sasa kuonyesha talanta yao na pia kukuza talanta yao ya football.
Naam. Ya football. Na kwanza Kenya itamenyana na Cranes, itakuwa tarehe 2 mwezi wa 9 huu mwezi ambao tunaelekea. Na Ghost amesema wana ama wachezaji wake vijana wake kuingia kambini kuanzia tarehe 24. Hao ni wenye wako hapa nyumbani, alafu wale wenye wako anga za juu ni kuingia tarehe ngapi?
24. Hapa nyumbani
30 hivi ama?
30 mwa mwezi huu
Angalau pige shughuli pamoja wakati ya mechi waingiane.
kwa siku mbili kabla ya mechi yenyewe ndio.
Lakini Uganda Cranes kaka, ukijaribu kuangalia kwa muda mwingi imeonekana kututatiza sana.
Kwa muda mwingi Uganda sana sana.
Unadhani mbinu ipi tutaitumia ili angalau, maanake ukiangalia kwenye group E ambayo Kenya imewekwa na Uganda Cranes pamoja na tuko na Mali hapo na Rwanda, utapata Kenya lazima ionyeshane kwamba na ijitume kuhakikisha kwamba wanapata nafasi angalau ya kupenya kwenye hii group.
Yeah. Yeah.
Tunaweza fanya, wewe unadhani tunaweza fanya nini angalau tuone tunalemea Cranes? Maanake Cranes wamekuwa kizingiti mno kwenye mechi zenye zile ambazo zimepita.
Mimi kwangu nadhani kwa midfield ya Harambee Stars anafaa kuchukua wale maplayers wenye wanaweza kufeed washambulizi akina Olunga.
Naam.
Manake ukiona Olunga yeye finishing yake iko sawa.
Yeah.
Kwa klabu anayoichezea Al Duhail ako sawa, anafunga mabao. Shida tu ni kuwa hakuna mtu yule anayempa mipira ili aifunge. Sasa twahitaji ku ensure kuwa kuna yule mtu ata feed huyu striker Olunga ili aweze kufunga mabao. Maanake tumekuwa tukikosa mabao.
No.
Defense tuko sawa, tuwafunga bao moja lakini sisi wenyewe hatufungi. So midfield yetu tunahitaji someone who is creative, someone who is going to create the balls and create spaces.
Now talking about that creativity, do you think Victor Wanyama kukosekana kwa hiyo midfield, kuna wale creative mno ambayo ama wenye hiyo experience ama hiyo tajriba ya kiwango cha Wanyama ambao wanaweza create hizo chances za mastriker wetu ama wale washambuliaji wetu kufanya mambo?
Aha, kwangu mimi nadhani akina Kenneth Muguna wa Gor Mahia wako na huo uwezo. Hata ukiona kwa club Wanyama yeye huchezeshwa kama CDM, Central Defensive Midfielder, lakini tukimleta kwetu hapa Harambee Stars yeye anakuja anawekwa CAM kuwa yule attacking midfielder.
Fielder.
Sasa hapo creativity yake iko chini kulingana na mahali anapocheza akiwa kwa klabu yake.
Sasa tu
Sasa tukiweka akina Muguna wenye wako na uwezo wa kufunga na pia kucreate hiyo chances, itakuwa better off. So nadhani timu yetu itakuwa imeimprove kwa sababu tuko na midfield ya kudefend na pia the attacking.
Itakuwa better off.
Hatutapeleka central defensive midfielder aende attacking midfield.
Naam. Tukiwa kwa hiyo group E, Mali wako pale.
Aha.
Na Mali iko na wachezaji wazuri sana ambao wanapiga shughuli pevu kabisa kule Uingereza.
Mali. Aha.
Na tuko na kwanza huyu nyota wao ambaye anaitwa Koulibaly ambaye anapiga shughuli Napoli ndani ya Serie A.
Koulibaly. Aha. Serie A defender mzuri sana, najua hapo kwa Wakenya tutakuwa na kasi, Harambee Stars itakuwa na kasi kuwapita hawa ni defense yao. Pia wako na Konate. Konate ni anachapa shughuli kule Crystal Palace kama
Konate. Crystal Palace. Na vile Crystal Palace ni wazuri.
Na pia yeye ndiye ameshikilia hiyo defense yao, lakini ukiona kwa timu ya Mali yeye amepelekwa midfield.
Crystal Palace.
Sasa hiyo uwezo wake yenye ana experience yenye ako nayo kutoka Crystal Palace pia itatupa shughuli. Sasa hapo naona tutakuwa na kazi ngumu kuwachapa Mali.
Tutakuwa na kazi ngumu.
Na pia usiwasahau Rwanda, maanake Rwanda pia wana uwezo na kwa hii game yote ya group stage, group E, Kenya lazima wajitume ikiwa wanataka kupata nafasi ya kushiriki katika World Cup ya 2022.
Naam. 22.
Yeah.
Kenya lazima tujitume na tuhakikishe kwamba angalau tumepata nafasi ndani ya 2022 World Cup.
Na World Cup yaenda kuchezwa wapi? Umkumbushe tu mtazamaji kuwa World Cup 2022 Qatar.
Inapigwa ndani ya Qatar. Kule ambapo na huyu mchezaji wetu alikuwa akipiga shughuli nzima kabisa, Dennis Oliech.
Ndio.
Kabisa. Sasa mtazamaji, natumai kwamba tumejua machache kuhusiana na riadha jinsi inavyoendelea, na tumekuarifu kwamba tutakuwa na kujuza kila tukio ambalo litakuwa likijiri, na pia tumeguzia angalau mambo na masuala ya kabumbu, haswa tumeangazia Harambee Stars ambayo inatarajia kabisa kupiga shughuli ya kutafuta nafasi ya kujiunga na wale ambao watakuwa wanapiga ngoma ndani ya World Cup ya 2022. Na zidi kunena nasi, nambari ya simu pia iko hapo kwenye kiwambo cha runinga yako. Mitandao yetu ya kijamii zote zipo wazi kabisa mtazamaji kwa ajili yako, Facebook, Twitter, Instagram, mpaka ndani ya YouTube utatupata ndani ya DGTV. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi na tutakaporejea tunarudi na maswala ya uhamisho wa wachezaji barani Ulaya. Usiende mbali.
Career success is brought up by a training that goes beyond the academics, training that prepares you for the marketplace and as a job creator. And here at Uzuri Institute, we train you to be a job-ready professional. Over the years, we've done research to identify what works in the job market and what doesn't. And with our team of qualified trainers, we continue to produce graduates who are highly qualified. We have partnered with international and national exam bodies, and that guarantees employability and career progression. Prepare for the future by applying for our current intake.
We offer courses in cosmetology, hair and beauty, fashion and interior design, tourism and travel management, electrical and electronic engineering, ICT and ICDL, hospitality management, and journalism and mass communication. You can visit our offices in Thika and Machakos. Thika main campus is located at Haile Selassie Road, opposite Thika School for the Visually Impaired. Machakos campus at KIE Building, second floor, along AIC Bomani Road. For more information, call Thika main campus at 0723 560 867 or 0700 455 435. Machakos campus at 0715 603 362 or 0781 908 822. Uzuri Institute, shaping careers, directing.
I'm preparing something to share with the world. I'm here to start a revolution.
His care is for women, for the vulnerable.
Blasphemy is not harmless. Well, the Pharisees were pretty upset.
Sometimes you gotta stir up the water.
They're martyrs with a persecution complex. I want to kill him.
Just take me down to the water. Do you want to be healed? In this world, bones will still break. Hearts will still break. But in the end, the light will overcome darkness.
Mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kutegea Spoti Sebuleni. Hapa tunakuletea spoti ukiwa tu umebarizi kule ama hapo ndani ya nyumba chako ama pale hata ukiwa pale ofisini. Sasa wacha tuangazie anga za juu, tuangalie uhamisho wa wachezaji barani Ulaya. Kaka, tunaingia mambo na uhamisho.
Ndio. Na tuanzie English Premier League.
Wacha tuanze na English Premier League. Hapa tuanze na Arsenali.
Arsenali.
Arsenali wameanza kwa kusuasua, kwa kuyumba yumba, hatujui Arsenali nini kinaendelea pale kambini.
Aha, Arsenali wamejaribu, wajua mechi ya kwanza wamechapa na timu yenye imepandishwa daraja ya kwanza, Brentford United imewachapa 1-0 mechi yao ya kwanza.
Juzi tu Brentford. Naam. Na hata kabla hiyo mechi yao ya kwanza walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Chelsea. Bado wakapoteza mikononi mwa Chelsea.
Bao 1.
Tetesi zikatokea pale ati oh, ni urafiki, mechi tu ya kirafiki, tunajiandaa, tunajipanga, lakini msimu lazima tuanze msimu tukiwa tumeimarika. Wameanza msimu kwa kupoteza ndani ya Brentford.
Baada ya kupoteza kwa Brentford, sasa Arteta na management ya Arsenal wameamua sasa inabidi tutumie pesa ili tuweze kuimarika na kuweza ku win the games.
Naam. Kuimarika.
Sasa Arsenali wamenunua wachezaji kadhaa. Wajua msimu uliopita Odegaard kutoka Real Madrid on loan alikuja akawasaidia sana, ingawa hakuweza kuwasaidia hii hadi wafike mechi za Europa ama UEFA.
Naam. On loan. Naam.
Aliwasaidia.
Tuliona Odegaard alipiga mechi kama 20 hivi.
20 hivi na aliweza kuwasaidia. Yeye ndiye alikuwa the most creative player in the team.
Player Hapo hapo Arsenal wakamezea mate wakasema sasa huyu lazima tumbakishe hapa nyumbani.
Tumbakishe, na wameweza kumsajili kutoka Real Madrid.
Kwa kima cha pauni milioni 30. Sivyo?
Mchezaji mwenye miaka
22 peke yake. Na hasa kwanza ikizingatiwa kwamba Odegaard ni mchezaji wa kwanza kuichezea Norway akiwa tu na umri mdogo sana, miaka 15, kwa kikosi kizima kile cha Norway. Yeye ndiye alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuichezea timu hii akiwa na miaka 15.
15.
Na vile vile tena ukiangalia ndani ya Real Madrid alikuwa tena wa kwanza kuingia shughuli hiyo akiwa na miaka 16.
16.
Wewe unadhani kwamba nyota ya huyu kijana pale Emirates itakuwa vipi?
Kulingana na jinsi alivyocheza mechi zake msimu uliopita, Odegaard ni mchezaji mzuri sana na atashamiri Arsenali.
Naam.
Ukiona game yake na Arsenali imeingiana vema, nadhani hiyo ni moja tu kati ya baadhi ya the reasons why aliamua kujoin Arsenal.
Arsenal.
Ukiona game yake Real Madrid hakuweza kupata nafasi
kwa 11 bora.
11 bora. Na sasa ahitaji tu game time, apewe time ya kucheza na Arsenali ako guaranteed. So Odegaard atashamiri sana Arsenali na pia utaona kama Arsenali hawatachunga atakuwa huko msimu moja mbili,
Kumpatia nafasi. Anyakuliwe na mwingine.
aende zake, maybe arudi Real Madrid ama aende Barcelona ama kwingine.
Lakini nadhani kwamba anaweza kubali kurudi Real Madrid, manake pale shughuli yake ni kama haikuweza kutambuliwa vile.
Wajua kuwa yeye hakupata nafasi ya 11 bora.
Naam.
Lakini sasa Akapelekwa on loan, ameenda Vitesse, ameenda Sociedad, ameenda kwingine kwingi mpaka Arsenal.
Akapeana on loan. Arsenal.
Sasa atataka kurudi huko kwenda ku prove a point that ni nafasi tu nilikuwa nimekosa. Yeah.
Lakini mimi mwenyewe shughuli yangu iko sawa.
Eha. Nadhani anaweza fikiria kurudi huko.
Kwangu sidhani kama yatawezekana, lakini pia ikiwezekana, unajua sote tunaangalia greener pastures.
Yeah.
Hiyo labda pia wakitoa ofa nzuri anaweza sema ai, wacha nirudi nilikuanzia shughuli. Bado wako na Ben White.
Ben White, defender Mwingereza. Wajua juzi tu tukiwa kwa Euros kumekuwa na shughuli mingi England, kulikuwa wanajaribu kupigania hiyo the first 11 na pia Southgate akijaribu kuchukua timu yake.
Naam.
White alikuwa kati ya wachezaji
ambao walipewa nafasi za kwanza.
Sasa Ben White, mchezaji mchanga bado, miaka 22 pia, na amechukuliwa na Arsenali akichapa shughuli kule Brighton Albion.
Albion. Naam.
Aliweza kuisaidia sana. Ukiona Brighton, defense yao ilikuwa imara msimu uliopita. Nadhani Arsenali waliiona, wakaona hiyo partnership ya Dunk White ilikuwa sawa, wakaona huyu White tukimleta atasaidia pakubwa, ndio maana wakamsajili.
Atatusaidia pakubwa. Pia wamemchukua goalkeeper kutoka Sheffield.
Sheffield United, Ramsdale.
Ramsdale. Naam.
Akiwa Sheffield alionyesha kuwa ameweza.
Ameweza.
Arteta naye nadhani akameza mate akisema huyu
Wacha tumleta tupigie shughuli hapa.
shughuli. Na nadhani Arsenali baada ya kumpoteza Martinez kwa Aston Villa, kumuuza Aston Villa, hawajapata kipa yule.
Martinez.
Kama Leno hayuko, yule mwingine Runarsson ni kusuasua sana, Hayuko imara.
Yule mwingine ni kusuasua. Hayuko imara.
Wanataka kipa mwingine atakuja kumpa competition Bernd Leno. Sasa niko na imani kuwa huyu Ramsdale, hiyo competition itakuja kwa Leno na pia Leno ataimarika hata zaidi sasa, kwa manake kuna competition kwa timu.
Bado wanamezea mate Neto, yule goalkeeper wa Barcelona. Wakidhani kwamba, wakisema kwamba Neto na Ramsdale Neto pia akiletwa, angalau pale kutakuwa na competition, kila mtu atakuwa anajitahidi angalau kuhifadhi nafasi yake ya kwanza. Unajua kukiwa na changamoto kama hizo, maplayers huimarika sana.
Imarika zaidi kwa sababu kila mtu anataka kuicheza, lakini kwangu mimi nafikiria kuwa Arsenali hawataweza tena kumchukua Neto, manake kama washamsign Ramsdale, wako na Leno, pia kuna Runarsson. Sasa watataka kuimarisha either defense, waende kiungo cha kati ama striking yao.
Sidhani kuwa bado wataendea kwa kipa. Waona kuwa kwa hiyo mechi yao ya kwanza wamekosa strikers.
Naam.
Waona Lacazette alikuwa mgonjwa, nasikia alipatikana na corona, kuwa kuna virusi vya corona.
Na
Pia Pierre-Emerick Aubameyang nahodha hakuwa.
Miang. Now
Sasa wangependa kuwa na mtu yule atakayekuja kuwa replace kama awako, ni nani atachapa shughuli.
hiyo shughuli. Na vile vile tena ukiangalia ni kwamba kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba huenda Arsenal pia wanataka huduma zake Philippe Coutinho kutoka Barcelona. Ngaja Barcelona wenyewe wamesema ikiwa basi Arsenal wanataka Coutinho nao wakuwe tayari kuachilia Aubameyang pamoja na Lacazette. Wewe unaonaje hiyo shughuli?
Arsenali kumwachilia Lacazette na Aubameyang
Na pamoja na Aubameyang wote wanatakikana Barcelona.
hiyo haitawezekani. Sidhani kuwa Mikel Arteta atakubali wote wawili waondoke, maanake hawana striker mwingine, mshambulizi hakuna mwingine atayeweza ku fit in hiyo nafasi ya Aubameyang pia Lacazette, maanake wao ndio top scorers wao kwa msimu miwili iliyopita.
Ikiwa naam. Na Lacazette wa Arsenal ambayo imepita. Kwa sababu ukiangalia Barcelona wenyewe wamesema wako tayari kabisa kumpatia Philippe Coutinho ofa nyingine. Nao kwa Arsenal upande wao wanasema kwamba hizo ni tetesi tu, hawajaonyeshana kwamba wanahitaji huduma zake Coutinho. Lakini pia Barcelona wamesema iwapo kweli Arsenal kuna vile wanamezea mate, wawe tayari kuachilia hao wawili. Na ukiangalia vile vile ndani ya kikosi cha Barcelona, ikiwa watahitaji huduma za hawa wawili Coutinho, I mean Lacazette pamoja na Aubameyang, kumbuka walichukua nani huyu wa Manchester City, Aguero.
Lacazette, Aubameyang, Aguero na pia walimsajili Memphis Depay, lakini walimwachilia Messi.
Aguero alimchukua. Depay
Lakini wajua ndio Messi aondoke Barcelona, walikuwa na shida kuwa mshahara wanayolipa wachezaji wao imeenda juu sana, hata Memphis
naam, hawezi mlipa sana, na Messi akiwa miongoni mwa wale wachezaji bora wanaolipwa pesa mingi zaidi.
mingi sana. Na ukiona pia ili Memphis Depay aingie kwa kikosi cha Barcelona ilibidi Gerard Pique akatwe mshahara, alijitolea mwenyewe mshahara wake upunguzwe ili Depay aweze kuongezwa kwenye kikosi.
Naam, cha Barcelona.
So sioni kuwa Aubameyang na Lacazette wataingia huko pia unless Barcelona wataweza ku release wachezaji wengine.
Naam.
Nimekuwa na nikisikia fununu kuwa wanataka kumwachilia Umtiti, wanataka kumwachilia De Jong na wachezaji wengine wenye hawako katika 11 bora ili waweze kusajili wachezaji wengine. Ukiona pia Aguero, kumbuka Aguero amepata jeraha na itamweka nje kwa miezi kadhaa mingi. Sasa wataka bado striker.
Mingi.
Sasa hii wako na Memphis Depay, Griezmann na pia wako na Braithwaite, lakini wao si wa kutegemewa sana, ndio maana Aubameyang na Lacazette.
Sana. Ndio maana unaona anaguzia guzia wanataka Aubameyang na Lacazette. Na jinsi tulivyosema hapo mwanzoni kwamba unajua sote tunatafuta greener pastures. Unajua sasa wakitoa ofa nzuri, sidhani vile umesema kwamba eti Aubameyang na Lacazette hawezi kwenda Barcelona. Ndio nimekwambia iwapo watatoa ofa nzuri itabidi wameondoka Arsenal. Na unajua kuondoka kwa Arsenal itafanya Arsenal sijui ndio kukufa itakufa ama atasema vipi?
Wameondoka Arsenali. Sidhani kuwa Arsenal itakufa, manake wakiuza pesa wataipata, wataweza kununua tena
Kununua, ku replace.
kureplace. Sawa kabisa, hiyo ni Arsenali.
Hiyo ni Arsenal.
Maybe na Chelsea.
Tuingie Chelsea.
Chelsea.
Chelsea wamemrudisha Lukaku kufanya kazi aliyokuwa akiyafanya akiwa England pale. Ligi kuu ya Uingereza.
Asemekana kuwa omshambulizi.
Omushambulizi mwenyewe.
Wajua sasa ili Lukaku atoke Chelsea kwanza, mechi yake ya mwisho kuichezea Chelsea
Kabisa, tuanzie hapo. Akiwa mikononi mwa Jose Mourinho hizo enzi.
ilikuwa Super Cup na Bayern Munich, na aliweza kupoteza penalti ya mwisho iliyokuwa inaenda ku make the decision kuchukua kikombe.
Yeah, naam. Ya kuinua kikombe
Aha, nadhani hiyo hasira akauzwa, akapelekwa kwanza on loan Everton, alafu akauzwa.
Everton.
Kufika Everton
Shughuli yake kaonekana, akawaka moto mzuri.
ikaonekana akawaka moto kufunga mabao.
Man U akamchukua. Man U kidogo kidogo hakuweza kushamiri.
Aliyumba yumba, kusuasua. Unajua, tukiangazia kwanza kabla ya kuendelea, tukijaribu kuangazia wachezaji ambao wanapiga shughuli yao nchini Uingereza ama kwenye ligi kuu ya Uingereza kwenye vilabu tofauti, wakiletwa Manchester United huwa hawaonekani vile, si rahisi. Tuangalie Lukaku huyo vile tunamwongelea, tuangalie Di Maria ambaye alitoka Real Madrid akaja Manchester United, hakuonekana vile.
Di Maria, aha, akaenda Manchester.
Tumwangalie huyu ambaye tulimtoa Arsenal, Sanchez.
Sanchez.
Sanchez mwenyewe
Kumbuka pia kuna Mkhitaryan.
ndio huyo Mkhitaryan, ngaje bado huyu alikuja akaelekea bado pia Arsenal. Waliingia kabla ya kuingia Manchester United walionekana wanawaka moto sana walikokuwa kule. Nini kuwa mbaya ama kigumu kwenye timu ya Manchester United? Ni mkufunzi ama ni nini?
Nadhani gameplay yao ya Manchester ni tofauti, ni tofauti.
Niko
Na mchezaji akija si rahisi kuingiana na wale wengine wenye wako.
Wengine. Naam.
Lakini ukiona mtu kama Bruno Fernandes ameingia na akachapa shughuli sana.
Mzuri sana. Tuangalie Van Persie. Ona Van Persie kutoka Arsenal kuja Manchester United. Aliingiana vizuri kabisa. Mbona wengine wasiingiane?
Vizuri kabisa. Aha, ina depend na gameplay ya yule mchezaji.
Na
Ukiona sasa kama Cavani, Edinson Cavani yuko sawa Manchester mpaka ameongezewa kandarasi pale, lakini Lukaku ambaye bado mchanga hakuweza kuingiana.
Naam. Mchanga alikuja.
Sasa game ya Man U kidogo ilimkataa.
Ama ni game iko juu ya Manchester United.
Ilimkataa. Hawezi sema kuwa iko juu, manake bado huyu huyu Lukaku akiwa Everton anamchapa Manchester.
Naam.
Huko Inter Milan amechapa Juventus wakawin kikombe na Inter Milan.
Naam.
Kumaanisha si kuwa ati game ya Man U iko juu sana, ni kuwa tu tofauti, aingiane na wachezaji wengine
Ni gameplay ndio tofauti kabisa. Huyo ni Lukaku ndani ya Chelsea.
ndani ya Chelsea. Na pia Chelsea, aha, nimeona tu watu wakisema kuwa ataenda kwa mweke kwa mfuko huyu Ben White.
Kesho anapiga shughuli dhidi ya Arsenal.
White huyu ameletwa Arsenal. Ngoja acha tuone game yake.
Atamweka Lukaku kwenye mfuko.
Watu wa Arsenal wasema huyo White atamweka, lakini sasa kuna bado watu wanasema Lukaku, wajua Lukaku mwili yuko.
Naam.
Mwili Lukaku ana mwili, aweza kusukumana, kuchukua, kupossess ile ball. Acha tungoje tuone vile game yake ya kwanza itakuwaje.
Ndio hiyo sasa amechukuliwa kwa kima cha pauni milioni 1.15.
Ndio 115 pound.
Milioni 1.15 pauni milioni. Tuingie Manchester United.
Manchester wameweza kumsajili Jadon Sancho na Varane, na mechi yao ya kwanza wameweza kuchapa Leeds vizuri sana.
Sancho, Varane. Kuona mkono akifanya mambo ya mabao matatu hapo.
Bruno Fernandes matatu, hat-trick.
Ya kwanza.
Usisahau Paul Labile Pogba assist 4 4, alipenda assist 4 mechi moja ya kwanza kwa msimu.
Akitoa assist zote.
Nadhani
Assist 4 kwa mechi moja na mechi ya mwanzo ya msimu.
msimu inaashiria kuwa Manchester wako tayari na wamejipanga.
Inaashiria nini? Watu waangalie Manchester
Manchester ni timu kuiangalia.
ya kuangaliwa msimu huu.
Usisahau kuwa Varane ametoka Real Madrid, timu kubwa.
Madrid timu kubwa ndani ya Uhispania.
Pia ujue huyu huyu Varane, yeye pia ni yeye alishinda World Cup na Ufaransa
World Cup. Tukiangalia defense ya Varane sasa ndani ya Manchester United, wapatane pale na Maguire.
na Maguire, Harry Maguire.
Maguire tukianza tukiangalia kwamba Maguire alisaidia England kufika kwenye Euro Finals na akatajwa, akaonekana kutajwa miongoni mwa wachezaji bora mno ndani ya Euro.
Bora kabisa. Na pia yeye ni nahodha, the captain wa Manchester.
Nahodha wa timu ya Manchester United. Naam. Hiyo ukuta
Umkutanishe pia na Wan Bissaka na Luke Shaw
kwenye mkono wa kulia, Luke Shaw kushoto.
kushoto. Hiyo defense, ukuta huo sioni timu yoyote Uingereza itakayoweza kuibomoa.
Hiyo ukuta iko aje? Ikiibomoa.
Itakuwa ukuta
Vile umesema tu Manchester United ni timu ya kuangaliwa msimu huu.
kuangalia. Na usisahau Jadon Sancho, yule ni midfielder mzuri sana.
Mzuri sana.
Ukiona shughuli yake huko Dortmund, assist amepeana, mabao anafunga, mbio anayo.
Ambaye
Ukiona sasa Manchester attack yao, ukiongezea speed ya Jadon Sancho, hiyo timu itakuwa timu ya Greenwood.
Pamoja na Greenwood huko mbele.
Greenwood pia
Hizo ni watu wa mbio.
So Manchester ni timu ya kuiangalia sana msimu huu.
Tuiangalie Manchester.
Aha.
Naam, wacha tuangalie Manchester City.
Man City.
Wamechukua Grealish kwa kima cha pauni milioni 100.
Na kidogo kidogo Grealish game yake ya kwanza watu walianza kuongea kusema kuwa huyu Grealish akiwa Aston Villa alikuwa Grealish mzuri, lakini huku Manchester City aonekana kuwa na utepetefu kidogo, lakini hiyo ilikuwa mechi ya kwanza, alianza kuingiana na wale teammates wake.
Kuongea tu kwamba mzuri.
Lakini niko na imani kuwa Grealish, De Bruyne na Foden, na pia huko mbele ukiwa na akina Sterling, hiyo kikosi bado iko sawa.
Naam.
Na ujue Manchester City, Harry Kane wanamfuatilia sana. Harry Kane amekosa game yao na Tottenham Hotspur.
Man City.
Kwa maana huyu Harry Kane anataka kuingia kutoka kuikura Tottenham aingie Manchester City.
Manchester City. Man City.
Ingawaje Tottenham sidhani kama wako na, they are not willing kumpa Man City, wanaitisha pesa mingi na pia
They are not willing. Mingi. Lakini ukiangalia tajriba ya Harry Kane inahitaji pia pesa nzuri. Japo ndio amesonga miaka inaonekana pia kumpiga chenga kidogo, lakini shughuli yake imekuwa shughuli nzuri sana ndani ya kikosi ya Tottenham pamoja na Uingereza.
nzuri sana, lakini tu ila kitu moja, vikombe hakuna kitu ameshinda taji yoyote.
Naam. Hapo ndio iko tatizo.
Ndio maana anataka sasa kuingia Man City ili aweze kushinda. Unaona amecheza vizuri, anakuwa top scorer mwisho wa msimu, lakini sasa hakuna kikombe chochote, hakuna taji lolote ambalo amelishinda.
Naam.
Lakini akipata nafasi huku Manchester City,
Najua pride ya kila mchezaji ni kikombe.
kikombe ndio.
Haijalishi kwamba unapiga ngoma kwa klabu gani, tajriba yako iko aje, lakini amchukui vikombe bado
Utakuwa na
na ile hadhi sana ya juu.
ndio.
Na vile vile Man City wamemwachilia Eric Garcia ambaye na Sergio Aguero ambao wote wameachiliwa for free kuingia Barcelona.
Wameenda kwa Barcelona ndio.
Naam, labda unadhani Grealish amechukuliwa kuziba pengo lake ya Aguero ama wanataka Harry Kane sasa aje afile pengo ya Aguero?
Aguero, nadhani wana Manchester City na Pep Guardiola wanataka Harry Kane aje aijaze ile pengo lililoachwa wazi na Aguero.
Naam.
Maanake hawaje sajili striker mwingine yule, wanayo tu Gabriel Jesus. Lakini Jesus unamwona hata game yenyewe awekwi the first 11, akui kati ya wale 11 bora.
Wachezaji
Sasa hata wanachukua mtu kama akiba ama Sterling acheze striking.
ni wachezaji wa akiba.
So Harry Kane atakuja kuichukua nafasi ya Aguero. Na Eric Garcia sidhani kuwa ilikuwa kwa mipango ya Pep Guardiola, ndio maana wakamwachilia akaenda zake Barcelona.
Tumeguzia Chelsea kumleta Lukaku. Kumbuka vile vile wamemwachilia Tammy Abraham pamoja na Michy Batshuayi. Batshuayi ambaye ameingia Besiktas na Tammy Abraham ameingia Roma.
Roma.
Naam.
Kwangu mimi nadhani kumwachilia Tammy Abraham ni kitu Chelsea wanaweza ichutia sana baadaye, lakini wametumia ujanja, hawataki hii scenario ya Lukaku ijirudie tena.
Walifanya makosa. Lakini unakumbuka kwamba tukiangalia historia ya Chelsea kidogo, unakumbuka ile wakati waliachilia De Bruyne, wakaachilia Salah, wakaachilia huyo huyo Lukaku.
Ilimuuza De Bruyne, Mohamed Salah, Lukaku.
Umeona mambo ambayo walienda wakafanya kule walikoenda.
Ndio maana nimekuambia Chelsea Abraham amemwachilia, lakini kwa hiyo clause yake wako na option ya kumnunua back.
Waangalie sana Abraham.
Walitumia ujanja kwa kumuuza kuwa tumekuachilia, ndio enda kupata nafasi ya kucheza, lakini ukienda ukuwe sawa tutakurudisha nyumbani.
Naenda achongwe huko nje.
Na pia huyu Abraham ujue alikuwa na jezi namba 9 imechukuliwa na Lukaku.
Naam. Lukaku.
Kulikuwa na ishara ali post kwa post yake kumshukuru na kumkaribisha Lukaku, kumaanisha ameenda kweli, lakini bado akona kitu ya kuja kuiprove akirudi Chelsea, kumaanisha anataka arudi siku moja akuje aonyeshe kuwa tu ni ile bado ningependa maybe kupata nafasi, lakini nitarudi nyumbani ku win trophies.
Lukaku. Lakini wameachilia wachezaji wazuri sana. Tukiangalia pia Fikayo Tomori, Batshuayi huyo na Abraham.
Abraham.
Hao ni wachezaji wazuri sana ambao vile umesema tu Chelsea inafaa waketi sasa chini waangalie kazi zao pale wameenda.
Ndio, lakini ukiona pia wachezaji wa Chelsea wenye wamebakia Wote wako sawa.
Bado ni wazuri.
Sasa utakuwa na kikosi kubwa, wachezaji wazuri, lakini hawapati nafasi ya kucheza.
Naam.
Sasa heri tu uachilie, hata kama ni kwa sajili tena baadaye, itakuwa baadaye, lakini sasa mpe nafasi naye acheze.
Ehe. Lakini wacha pia mtazamaji aongee nasi kupitia mitandao zetu za kijamii. Pia tupatie hoja zako ama swala lako kuhusiana na uhamisho barani Ulaya. Tukiangalia Manchester United imechukua huduma zake Sancho pamoja na Varane, tukiangalia hapo Chelsea wamechukua huduma zake Lukaku, tukiangalia Arsenal Odegaard. Nena nasi pia kupitia mitandao zetu za kijamii, tupe hoja zako. Unaona vipi uhamisho ama uhamisho huu ambao umefanyika kati ya hizi vilabu? Tuendelee mbele.
Aha.
Liverpool.
Liverpool.
Harry Wilson ameachiliwa, ameingia Fulham kwa kima cha pauni milioni 12. Vile vile Georginio Wijnaldum ameingia PSG.
Wijnaldum ameenda zake PSG.
Kuachilia Wijnaldum, unadhani kwamba pia itatikisa Liverpool kimpango?
Aha. Sidhani, manake Liverpool ukiwa na midfield yake wakiwa na Thiago, wako na Anderson, pia wako na Shaqiri, lakini Shaqiri anataka kwenda zake pia, lakini hiyo midfield yao iko sawa.
Naam.
Fabinho,
Kwa sababu ukiangalia wamechukua Ibrahima Konate kutoka Leipzig kwa kima cha pauni 36.
Keita, Konate ndio. Aha, lakini Konate yuko kwa defense, lakini midfield yao imekuwa tu sawa. Wako na Alexander Oxlade, Minamino.
Ndio hiyo
Sasa nadhani kwa kuachiliwa kwa Wijnaldum sidhani kuwa itaitingisha sana Liverpool, lakini lazima wakuwe careful, manake ukikumbuka msimu uliopita wakiwa na injuries walikuwa na shida sana, na Wijnaldum ni yeye alikuwa akiwasaidia sana kwa kufunga mabao kwa ushambulizi.
Liverpool. Sana sana. Hapo ndio nilikuwa nataka tuzungumzie kidogo. Unajua wakati Liverpool imekuwa na majeraha kadha wa kadha, Wijnaldum alionekana kuwa kiungo mzuri sana ndani ya kikosi hicho cha Liverpool. Lakini sasa kuachiliwa kwake, unajua Wijnaldum ukimwangalia vizuri si mchezaji yule wa kupata majeraha ovyo ovyo.
Ovyo ovyo ndio, lakini nadhani shida iliyokuja hapo kwa Wijnaldum kuachiliwa, yeye ni yeye mwenyewe alikuwa akitaka kuondoka, haikuwa klabu inataka kumuuza.
Ehe.
Yeye mwenyewe alikuwa akitaka challenge mpya. Kabla aende PSG kulikuwa na maneno kuwa yataka kwenda Barcelona, lakini baadaye ulikuwa umeongea kuhusu greener pastures, ikawa huko PSG, akaenda zake PSG na ameenda ameungana na Messi.
Yes, yes, yes.
Sasa nadhani ni furaha kwake.
Sasa tuongee historia ya Messi. Umeguzia Messi, sasa tuangazie maswala yake kutoka Barcelona pale na kuingia PSG. Pale anaenda kupatana na aliyekuwa mwenzake pale Barcelona, Neymar.
Neymar.
Kuna Mbappe pale.
Aha.
Unadhani
Aha. Ushambulizi wa sasa PSG,
itakuwa vipi? Kule kuna competition kwa pale Ufaransa?
Ufaransa, hata kote Europe sioni kuwa kuna striking force, striking yeyote ile inaweza ya PSG.
Striking force. Naam. Ambayo inaweza ya PSG.
Messi, Neymar, Mbappe. Perfect.
Unadhani Messi ataleta kitu gani ndani ya kikosi hicho?
Wajua Messi is a skilled, akona skills zake hailinganishi na mchezaji yeyote yule.
Mchezaji yote yule.
Sasa Messi akiwa pale, ukiwa na Mbappe pale mwenye mbio na pia una Neymar mbio ameweza na bado skills na creativity anayo.
Naam. Pikipiki zile.
Ukiona bado the fouls or free kicks, Messi yuko pale, Neymar yuko pale.
Neymar yuko pale. Bado Mbappe anaweza izichapa.
Usisahau Di Maria, Icardi,
Yuko. Ndio hiyo sasa. Ehe.
PSG.
Inaenda kuwaka.
Nadhani lengo lao haswa msimu huu ni kuchukua taji la UEFA Champions League.
Unajua utatu huo sasa wa Messi, Neymar, Mbappe, hata tuongezee Di Maria, ni ule umeonekana kuwa bora zaidi kwa kutokea kwenye historia ya soka.
Aha. Ndio nakubaliana nayo, lakini bado ukiangalia tena kulikuwa na Messi, Neymar na Suarez Barcelona.
Unasemi ehe. Neymar, Suarez, Barcelona.
Simamia hapo.
Aha.
Tuongezee tena bado utatu wa Lewandowski, Serge Gnabry na Muller pale Bayern Munich.
Serge Gnabry, Muller na Lewandowski.
Yes. Pale Bayern Munich.
Hiyo na usisahau Coman pia Bayern Munich.
Ehe. Tuje Liverpool, tuko na Firmino, tuko na Mane, tuko na Salah.
Aha. Salah. Aha. Ukienda Real Madrid tunaye Hazard, Benzema na Bale.
Tuna Benzema Na Bale. Bale ingaje Bale
Aha.
ukiangalia shughuli yake pale Real Madrid ni kama itambuliki vile, lakini mchezaji mzuri.
Sana, lakini tuna akina Vinicius Junior, Isco bado anaweza chapa shughuli.
Tuangalie utatu yao wachezaji kwa hizi vilabu vyao. Unadhani kwamba itawezesha hizi timu zao kunyakua mataji tofauti tofauti kulingana na ligi tofauti tofauti barani Ulaya?
Tofauti. Nikiona kwanza Ligue 1 Ufaransa, hiyo Messi, Neymar na Mbappe, hiyo hata kuna hiyo ni sure bet, ni kama hiyo tayari washaichukua.
Ligue 1, yes. Sure bet. Kula hakuna competition.
Lakini tukienda Bayern Munich Bundesliga, kwa Bundesliga Muller kidogo kidogo naona miaka imeyoyoma kwake, lakini Coman anakuja kumsaidia.
Bayern Munich. Inampiga chenga.
Lewandowski naye,
Lewandowski, tuongelee Lewandowski hapo.
huyu Lewandowski huyu
Huyu ni mchezaji ambaye hata ukimwamsha saa 9 usiku amefunga macha anajua penye neti iko.
bao ataifunga,
Sijui kama producer, sijui kama uko na hii video juzi Bayern Munich ilipiga Dortmund 3-1 kwa German Super Cup.
ndio Super Cup ya
Lewandowski alipiga zake mbili. Kama producer wetu anaweza tuchezea mechi hiyo tuione mambo jinsi yalivyokuwa. Ona Lewandowski jinsi alivyofanya mambo pale Bayern Munich.
Lewandowski wajua huyo ni striker
Moto wa kuotea mbali.
sana.
Pasi. Producer, hebu tuonyeshe mtazamaji video hiyo.
Nochmal. Diesmal Reus! Fahne ist erstmal unten. Moukoko 1-0 Dortmund. Jetzt ist die Fahne aber oben. Ist zwischen Akanji und Kobel. Stark. Haaland. Neuer wieder im 1 gegen überlegt haben, ob das noch Sinn macht. Das ist das 2-0. Und es ist das Reus, der hat lange gerufen und der passt genau. Dortmund ist dran. Das ist hoppala. Lewandowski. Lewandowski, ganz souverän 1-3. Das Einzige, was Akanji da retten noch Sinn macht, das ist das 2-0.
Kaka, huyu ni Lewandowski. Piga zake mbili.
Mbili. Ujue kwanza huyo Lewandowski kama Ballon d'Or ingepeanwa msimu uliopita, bila shaka ni yeye angeshinda mabao zaidi ya 40 kwa msimu mmoja.
Naam. Ni yeye. Korona ilikuja karibu.
Pia ukiona msimu uliopita sasa 2020-2021 mabao amefunga.
Naam. Lakini ukiangalia Lewandowski licha ya kwamba ndio ametawala kwenye klabu ya Bayern Munich na kuonekana mchezaji mzuri sana, ameona pale hana upinzani mkali. Ndiposa ulisikia akisema kwanza anatafuta different challenge. Unadhani kwamba anaingia ni ligi kuu ya Uingereza ama aingie Uhispania?
Aha, anataka kuja kwa kwangu nadhani kwake Lewandowski ikiwa atatoka Bayern Munich, Uingereza ama kule La Liga.
Ni Uingereza anaingia.
Na La Liga Uhispania kwake Real Madrid ama Barcelona.
Uhispania kule. Naam.
Ikiwa atakuja huku Premier League pia angetaka kucheza na the best six.
The best six. Au ni Chelsea, Man United, Liverpool, Man City, Arsenal Tottenham.
Man City na Tottenham Hotspur.
Kumbuka pia Leicester wameonekana wazuri.
Aha, lakini Leicester inaonekana kuwa Vardy yeye nzuri sana.
Ndiye anaifanya ikuwe nzuri.
Lakini Iheanacho pia aliachiliwa na Manchester City, lakini ukali wake sasa umeanza kuonekana kutoka msimu jana ukiisha hadi msimu huu ukianza.
Iheanacho alionekana.
Walichapa Manchester City kwa Community Shield, kumbuka Community Shield Leicester wameichukua.
Naam.
Kumaanisha Leicester pia inakuja kuwa among the best six.
Ni timu ya kuangaliwa. Itakuja kuwa among the best six.
Yes.
Sasa hapa
Lakini Arsenal sasa ndio inaenda kupotelea.
inaenda sasa kuipatia Leicester nafasi.
Ina replacewa na Leicester. Nafasi kwa the best six.
Njoni ni top 6, sisi turudi huko nyuma kidogo tujipange.
Aha.
Messi amekaribishwa PSG.
PSG. Kwangu mimi nadhani huyu Messi tayari alikuwa asha make up akili yake kuwa PSG inaenda.
Kwamba ni PSG anaingia.
Maanake siku ngapi? Siku kadhaa Barcelona wamesema kuwa Messi officially anatoka Barcelona. Alafu siku tatu hayajaisha tayari PSG wanamunveil, wanampeana kwa kwanza.
Kidogo kidogo ndio ameingia zoezi. Wacha tuone video hiyo ya Messi akiingia ndani ya PSG na kuingia mazoezini kwa mara ya kwanza. Huyo kaka ni Messi akiingia kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha PSG.
Aha, mi nadhani Messi kuwa atashamiri huko na alikuwa akitaka a new challenge.
New challenge. Maana miaka mingi sana.
Ingawa amekaa Barcelona ameshinda kila kitu. Hakuna chochote,
Mchezaji bora, mataji, kila kitu.
kila kitu. Shida tu ya Messi ni moja na amejaribu juzi Argentina hakuwa ameshinda taji lolote na timu yake ya Argentina ya kitaifa.
Ya kitaifa.
Lakini at least sasa ameshinda moja.
Sasa kaka, wacha tuangalie utatu wa siku hizi na utatu ule wa kitambo tu kwa ushambulizi.
Utatu kwa ushambulizi.
Liverpool tumeongelea kuhusu Mane, Salah pale na Firmino.
Akina Salah na Firmino.
Aya, pale Manchester United Cavani sasa anaonekana kuwaka.
Aha. Kuwaka moto.
Bado tumekuwa na tuko na huyu Rashford ngaje pia ameonekana kusuasua, hatujajua shida imekuwa wapi, lakini mchezaji mzuri sana.
Rashford na Sancho pia. Mzuri sana.
Sancho ndio ameingia kwenye kikosi.
Sancho ameingia.
Bado hapo tuko na Tuko na Utatu ambao umeonekana kushamiri mno.
Utatu.
Ukijaribu kuangalia utatu wa siku hizi na wale wa kitambo, tuangalie kwanza wa kitambo, the likes of akina Rui Costa, Shevchenko na akina Inzaghi wakiwa pale ndani ya Inter Milan.
Inter Milan, aha.
Kidogo kidogo tena tunapata hapo ndani ya Inter Milan, baada ya miaka tu michache tukawa na Seedorf, Kaka na Inzaghi.
Seedorf na Inzaghi pia.
Manchester United tulikuwa na Rooney, Cristiano Ronaldo na Tevez.
Na Tevez. Aha.
Pale Liverpool hizo wakati kabla ya kina Salah tulikuwa na kina
Wakati sidhani kuwa Liverpool hawakutumia sana ile formation ya 3 pale mbele mwaka huko.
San.
Sasa kwangu mimi nadhani utatu huu wa sasa, wa kitambo naona soka imeimarika sana.
Na wa kitambo. Ehe.
Manake ukiona hawa moja kati ya wale watatu pale mbele anashinda tuzo za kibinafsi.
Naam.
Huwa ni mtu kama Messi, Ballon d'Or ameishinda mara mingi zaidi, na ni kwa kusaidiwa na hawa wenzake watatu kama vile Neymar na Suarez.
Messi, okay, Messi, kabla uendelee, Messi pekee kuchukua mataji haya karibu kila mwaka, utadhani kwamba ni competition ndio haiko ama vipi? Manake ukiangalia kitambo kule, mchezaji mmoja kuchukua mataji kwa misimu ikifuatana ilikuwa vigumu sana. Utadhani kwamba labda competition ndio siku hizi haipo compare na kitambo ama vipi?
Nadhani ni kuimarika na pia kuwa Messi ni kuwa talented na Cristiano, wajua imekuwa Messi Cristiano, Messi Cristiano.
Messi, Cristiano.
Sasa yule Cristiano sasa miaka yamesonga, hajaweza kushinda taji hizi. But kwa kusaidiwa, Cristiano akiwa Real Madrid anasaidiwa na Bale na Benzema, aliweza kushinda taji mingi za kibinafsi pia.
Naam.
Kumbuka kuna Modric pia nyuma yake alikuwa akimsaidia pia.
Naam.
Sasa nadhani kuwa hii utatu umeimarika zaidi kwa sasa kulingana na kitambo.
Na kitambo. Naona mwelekezi wetu hapa anatuambia kwamba, na naona nichokoza chokoza kwa masikio, ananiambia muda unazidi kutupa kisogo.
Aha.
Wacha tuangalie fixtures ambazo weekend hii.
Zinaenda kuchezwa weekend hii haswa katika English Premier League.
Premier League. Naam.
Manake kwa English Premier League kwanza, kabla hatujasahau, London Derby inakuja kesho 8:30, Arsenal Chelsea.
Derby inapigwa kesho. Arsenali baina ya Chelsea.
Na Arsenal ndio, na ujue Arsenal wameshindwa game ya kwanza, mechi ya kwanza wamechapwa.
Arsenali wakikaribisha Chelsea, eh?
Chelsea nao wanaonekana kuwa wako imara zaidi.
Imara zaidi.
Lukaku amekuja. Kwangu mimi nadhani Arsenal Chelsea kesho.
Kama ni kwa niaba ama kwa sababu ya mtazamaji wetu, kama ni kupeana kichwa, utapeana nani kichwa hapo?
Chelsea.
Chelsea kichwa.
Kichwa.
Ikizingatiwa kwamba kwanza kwenye mwanzo wa ligi mechi ya kirafiki waliilima Arsenal.
Arsenal
Sasa pale Chelsea kichwa.
Kichwa Chelsea.
Pulisic hayuko kwenye mechi, huenda hatacheza.
Pulisic kukosekana kwake, Havertz yuko, Mason Mount yupo, Ziyech yuko tayari sasa.
Naam.
Nitawataja wengi kuonyesha Chelsea wako na ile depth ya kuchapa Arsenal.
Naam.
Wajua Arsenal kwao Saka watamrely on Saka, na ujue kuwa Lacazette pia corona hayupo, hatacheza, imemweka nje.
Yupo. Ni corona imemweka nje. Naam.
Aubameyang bado ni wasiwasi
Wasiwasi. Hatuna uhakika kama atacheza mechi hiyo.
kama atacheza ama hatacheza.
Unadhani kwamba labda kukosekana kwa Lacazette na Aubameyang ndio inapatia Arsenal kuyumba msimu huu ama vipi?
Ndio, hiyo ni moja kati ya the reasons why Arsenal wameanza kuyumba yumba msimu ukianza. So kesho ni Chelsea.
Manchester United Southampton.
Southern Manchester. Hapo Manchester hiyo itachezwa leo. Ama ni leo kesho?
Ni kesho.
Kesho. Hiyo Manchester.
Hiyo ni kesho.
Hiyo ni Manchester.
Naam.
Aha, Liverpool waenda kwa in the next few minutes wako uwanjani.
Inaenda kwanza. Naam.
Waenda kucheza na ni Norwich, waenda kucheza na Norwich.
Wanapiga Norwich, na kumbuka Norwich walipoteza chini ya Norwich wako na Manchester City. Na kumbuka Norwich walipoteza mechi yao ya kwanza. Utadhani kwamba na pia vile vile Man City walipoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Tottenham. Unadhani kwamba wawili hawa kila mmoja Atatafuta nafasi ya kubwaga mwenzake. Kwanza tukizingatia labda
Liverpool, tukianza Liverpool hiyo game yao ya the next few minutes.
Naam.
Liverpool hapo waenda kushinda.
Man City Norwich.
Manchester City na Norwich. Manchester City lazima kwanza watoe ile aibu.
City.
The champions mnachapwa na timu imetoka relegation.
Manchester City ilipigwa na Tottenham. Ni Arsenal ndio labda watataka kutoa aibu dhidi ya Chelsea ambapo hatuna uhakika. Kwa sababu ya muda kaka, naambiwa hapa tufunganye virago. Tufungie hapo kwa siku ya leo.
Ndio, lakini wajua kwanza kama mtazamaji anaweza kwenda kwa page zetu Facebook apate updates za hizi game
zote zenye ziko. Hivyo basi mtazamaji, sisi hatuna la ziada ila ni kufunganya virago vyetu na kutakia siku njema. Tupatane tena wiki ijayo kwa majaliwa. Kwa sasa na kuacha na ratiba ya mechi ambazo zinaenda kuchezwa leo. Kesho Jumatatu tuko na West Ham na Leicester Jumatatu.
Jumatatu, yes.
Naam. Mimi ni Humphrey Murunga.
Nami Cyrus Kipkemei ama ukipenda CK.
CK mwenyewe. Tupatane wiki ijayo. Kwa heri.